Alkhitanu sunnatun lirrijali makrumatun linnisai, khitani ni sunna kwa wanaume, lakini vile vile khitani inamtukuza mwanamke. Khitani ni suala zima la kumtahiri mwanaume na kumtahiri mwanamke. Kwa hivyo hadithi hii inaonyesha kwamba jambo hili ni sunna kwa wanaume na linamfanya mwanamke awe mwenye kutukuka. Daraja ya hadithi hii dhaifu, unaipata kwenye kitabu kinachoitwa Dhaifatu cha Al-Allamatu Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, nambari ya hadithi 1935. Kadhalika unarejea kwenye kitabu kinachoitwa Dhaifu al-Jami'i, nambari ya hadithi 2938. Kadhalika unaweza ukarejea jumlatun min al-ahadithi ad-dha'ifa wal mawdu'a, nambari ya hadithi 375. Hadithi hii ni dhaifu, kwa maana hakuna hoja juu ya masala haya. Badala yake Muislam anatakiwa atosheke na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kunako suala zima la kukhitaniwa mwanaume na kukhitaniwa mwanamke. Qala alayhi salatu wassalam, idha jalasa baina shu'abiha al-arba'i wa massa al-khitanu al-khitana faqad wajaba al-ghuslu. Rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema pindi mwanaume atakapokuwa amekaa baina ya viungo vyake vinne, viungo vinne ambavyo vimetajwa hapa kama wanavyosherehesha maulama wa hadith, mkono wake wa kulia kwa maana kitanga hiki, na mkono wa kushoto kitanga hiki, goti na goti. Mkao huu mwanaume mara nyingi anakaa hivi kwa ajili ya kumwendea mke wake pindipo mke anapokuwa amelala ulalo wa chali. Kwa hiyo mwanaume atakapokuwa amekaa mkao huo, kisha akafanya nini? Kisha akamuingilia mke wake. Imekuja katika lafdhi thumma jahadaha, kisha akapania. Kupania ni kitendo kile cha uume kugusa uke na uke ukaguswa na uume, na ndio maana hapa imekuja katika kauli hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa massa alkhitanu alkhitana, khitani ya mwanaume ikagusa khitani ya mwanamke, au khitani ya mwanamke ikagusana na khitani ya mwanaume. Hapa tunapata kujua Mtume anasema mtu anapokaa mkao huo, khitaniwa hii ikigusa khitaniwa ile. Kwa maana hapa inaonesha wanaume walikuwa wanahitaniwa na wanawake walikuwa wanahitaniwa, na ndio maana akasema khitaniwa hii ikigusa khitaniwa ile, nini kinampasa Muislamu huyo? Akasema faqad wajaba alghuslu, hakika imewajibika ghuslu.
Kuoga janaba hapo imemwajibikia mtu. Ni mamoja alishusha maji ya uzazi, alifika mwisho, hajafika mwisho, mwanaume au mwanamke, kuoga kumempasa. Hadithi hii ni sahihi. Kwa tunaiacha hadithi dhaif na tunaichukua hadithi sahihi. Hapa inatujulisha kwamba jambo hili la khitani ni sunna kwa mwanaume na nani na mwanamke.